KASI Media. Wow.
Ukimzungumzia Zari the Boss Lady kwa Tanzania na East Africa kwa ujumla, unataja ni star ambaye ana jina kubwa sana na inawezekana ni kioo cha jamii cha vijana wengi sana ama mabinti wengi sana kwa hapa Tanzania, na hata wewe kwa mtaani unapoishi ukimtaja Zari basi ameinspire vijana wengi sana katika maisha yao ya kupambana na vitu vingine kama hivyo. Kama unavyofahamu, Zari amezaa watoto wawili na msanii Diamond Platnumz ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. Kwa siku za hivi karibuni kumeibuka picha ambazo kidogo zimewashtusha Watanzania ama mashabiki wengi wa mwanadada huyu ambaye ana followers zaidi ya milioni 10 katika mtandao wa Instagram, na watu wengi walishtushwa kidogo na zile picha baada ya kuonesha kidogo haziko na maadili ya Kitanzania ama kwa East ama kwa Afrika kwa ujumla, kwa sababu zile picha ukiziangalia zimepigwa huku mwanamama huyo akiwa utupu kabisa, amevaa nguo yake ya ndani na akiwa ameshikwa na kijana mmoja hivi ambaye yeye anatajwa kama mpenzi wake kwa sasa. Ukiacha tu kwa namna ambavyo hizo picha zimepigwa, pia zimeibua hisia tofauti kwa watu wengi sana kwa hapa Tanzania. Ukiangalia watu wengi maarufu wameweza kureact na kuweza kuziposti kupitia mitandao mingi ya kijamii, na naamini hata wewe ambaye sasa hivi unafuatilia mitandao ya kijamii hizi picha utakuwa umekutana nazo, na maoni ya watu Tanzania, Watanzania walio wengi wanajaribu kumtukana ama kumwataki Zari kutokana na yeye alivyo kwa sasa hivi ni mama na pia na watoto watano. Kwa namna zile picha zilivyo ama kwa namna unavyoziona kidogo watu wamereact sana. Ukiangalia sasa hivi Zari the Boss Lady ana watoto watano, ana watoto ambao kwa kuwatazama tu unaona kabisa wana zaidi ya wengine wana zaidi ya miaka 18. Kwa hiyo kwa namna the way ambavyo alivyo na watoto wake walivyo na zile picha kidogo kwa maadili ya Kitanzania kidogo zinakuwa zinaleta image mbaya sana. Na Zari the Boss Lady ya kuishia hapo tu baada ya yeye mwenyewe picha kumfikia na baadhi ya maneno kuyaona, ameona naye arudi mtandaoni na kuweza kujibu kila ambacho kinaendelea. Hapo mwanzo alikuwa watu wakimwataki, alikuwa akija na kuwajibu vibaya wale watu akiwaambia kwamba inawezekana mwache kunifuatilia maisha yangu na vitu vingine kama hivyo, hii ni life yangu, personal life na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo watu wakawa wanakosa ile nguvu ya kumwataki, lakini this time baada ya hizi picha kutoka, Zari the Boss Lady yeye mwenyewe amekuja na aka apologize, kwa maana kuomba watu msamaha wale ambao anahisi labda zile picha kidogo zimewakwaza kwa namna moja ama nyingine, lakini still akasema kwamba hazikuwa mlengo wake yeye kuziachia zile picha, na akadai kwamba ilikuwa ni tangazo ambalo aliingia na watu huko South Africa na akawa wanashoot tangazo. Kwa hiyo yule mpiga picha kutokana na ile fame ya Zari akaona kwamba atumie ile platform ya hizo picha basi ku break the internet, kwa maana aonekane yeye ndo mtu wa kwanza kuziachia zile picha, na kusema watu wengi wameona kama ni sababu ambayo kidogo ni ndogo ama ni swali gumu ambalo tunapewa majibu yake yanakuwa ni mepesi sana, kwa namna watu ambavyo ukisoma comment nyingi watu ambavyo wakireact na kusema inawezekana Zari anacheza na vichwa vya watu na vitu vingine kama hivyo. Kwa namna wewe ambavyo unavyomfahamu Zari na kwa namna wewe alivyo, na ukiziona picha kama hizi kwa Kitanzania, unadhani yuko sahihi ama ni kipi kifanyike sasa? Watu wamwache na maisha yake ama watu waendelee kucomplain kile ambacho wanacomplain kama sasa hivi kwa namna watu wanavyolalamika? Na miongoni mwa watu ambao walienda mpaka redioni ni pamoja na rafiki yake, nikasema kwa muda mrefu ama shemeji yake, kwa maana ya Juma Lokole, alimwataki sana kutokana na hichi kitu ambacho alikifanya Zari the Boss Lady. Una maoni gani katika hili? Drop comment yako, subscribe na ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata matukio yote ambayo tutakuwa tutapost kupitia hapa YouTube kwa maana ya KASI Media. Jina langu ni Vigalax 96 Victor Madaha. Ukanicheki pale IG, Instagram natumia kama Victor Madaha. Of course, shout out sana kwa mwanangu CJ Wiz, ndio mshikaji ambaye anafanya unatazama hizi picha maana sauti na vitu vingine kama hivyo zinaonekana kwa uangavu zaidi. Nenda kamfollow pale IG anatumia kama CJ Wiz. Mina sign out, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.